Ina maana safu ya ushambuliaji ni butu. Watu ambao tulikuwa tunaamini mwaka jana wanaishambulia timu pinzani, anaweka benchi ni ndogo, labda yani ukiangalia fulani kwa sababu wale Yanga hatukupaswa kufika nao matu. Jean Baleke unaenda kumweka benchi tena kwenye dabi, unategemea nini? Ili kombe tuliloshinda alitupa hata nguvu ya kushangilia. Ni shoti. Simba ni klabu ambayo imechukua ubingwa bila kufunga goli lolote ndani ya dakika 90. Leo John Bocco ni mchezaji ambaye akiachwa na Simba hamna klabu Tanzania inayomhitaji. Yaani John Bocco akiachwa na Simba anaenda kustaafu. Kamo ndani ya dakika 180 hajacheza hata dakika moja. Na tunaambiwa yule ni mchezaji kule alikotoka alikuwa anafanya balaa, kila mmoja alikuwa anajua, lakini kocha wetu hamuamini, hamwanzishi.
Game mmeweza kushinda jana, mmechukua ngao ya jamii, lakini kama mmekuwa mna wasiwasi hivi mashabiki wa Simba, hii imekaje?
Mimi kwa upande wangu nikiangalia hii Simba inaninyima hata uwezo wa kushangilia. Yaani ili kombe tuliloshinda alitupa hata nguvu ya kushangilia. Unajua Simba yetu ya msimu huu nashindwa kuelewa kwa sababu tumecheza mpira dakika 180 hatujapata goli hata moja. Sasa nashindwa kuelewa ni kikosi kibovu au ni kocha anashindwa kutumia wachezaji walionao. Kwa sababu ukiangalia mechi ya Singida tumeshinda kwenye penati. Mechi ya Yanga tumeshinda kwenye penati. Yaani ni shoti, Simba ni klabu ambayo imechukua ubingwa bila kufunga goli lolote ndani ya dakika 90. Hii sio sawa, hii sio sawa kwa sababu inabidi tuangalie tunakwama wapi. Kwa sababu kama tunaenda na mfumo huu kwamba kila mechi hatushindi, kila mechi hatushindi, sisi tunajiandaa kwenda kwenye michuano mikubwa. Tunakuja kwenye ligi. Yaani kama ingekuwa ni ligi tushadondosha pointi 4. Umeelewa vizuri? Yaani Simba sasa hivi ndio tumedondosha pointi 4. Hii sio njema kwa timu yetu. Timu yetu inabidi viongozi wakae na kocha wajadili hili swala kwa umakini, kwa sababu mimi nikiangalia sana sana namuona kocha ndo anatuzingua. Kwa sababu wachezaji tunao na wana uwezo wa kufanya kitu ambacho, yani wana uwezo wa kufunga, lakini wale wachezaji kocha hawaamini. Anaweka benchi, anaanzisha wachezaji anawataka yeye.
Kama jana tukija ukiangalia alimwanzisha John Raphael Bocco, ile ilikuwa inaleta picha gani wakati kuna Baleke, kuna Phiri nje kule,
Yale ni mahaba binafsi ya kocha, ndo akili yake ilipofikiria na ilipoishia ni hapo. Kwa sababu John Bocco ukiangalia leo John Bocco ni mchezaji ambaye akiachwa na Simba hamna klabu Tanzania inayomhitaji. Yaani John Bocco akiachwa na Simba anaenda kustaafu.
Kwamba hakuna timu itakayomhitaji John Bocco.
John Bocco ni mchezaji ambaye hamna klabu itakayomtaka. Yaani akiachwa kwa sababu ni umri umeenda. Hata kila anachokitoa uwanjani hakiendani na thamani ya klabu yetu. Kwa hiyo kocha akae chini na viongozi. Najua viongozi hili swala wanaliona. Wakae chini waliangalie kwa umakini zaidi. Simba hii kwa kikosi tunachopanga ndoto zetu zitaishia njiani na tutachekwa. Mashabiki hasa hasa wa Yanga watatucheka kwa sababu gani? Wewe kocha unapanga kikosi kwa mahaba yako binafsi. Ukiangalia jana kikosi alichoanzisha, yani kinatia huzuni. Anaenda anamtoa Chama. Chama ndo mchezaji ambaye Tanzania nzima tunamwamini, sio Yanga, sio Simba, sio Singida, Tanzania nzima. Na jana mashabiki tulivyosikia Chama anarudi tulishangilia. Lakini yeye kocha anaenda anamtoa. Kwa kweli mliona kwanza ule ni utovu wa adabu, anatuzalilishia mchezaji wetu.
Lakini Simba inaenda katika michuano ya kimataifa Super League. Lakini kwa kikosi hiki ambacho mmekiona, kweli Simba itafika mbali?
Kwa kikosi tulichonacho tukafika mbali, lakini kwa kocha huyo hawezi kutufikisha. Kocha kama ataendelea na misimamo yake hii hatuwezi kufika. Kwa sababu kocha ni mzito kufanya sabu. Kocha wetu hafanyi sabu. Hata kama akiona timu tumezidiwa, yeye anang'ang'ania vile vile wachezaji anaoamini. Unajua unamwanzisha John Bocco, unamwacha nje Baleke, unamwacha Phiri. Yaani huu kwa mbele za watu wanaojua mpira wanakuona huyu jamaa sio.
Pale tatizo ni kocha, sio kikosi.
Kikosi tunacho, tatizo kocha. Kocha inabidi awe na first 11 kwamba akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu, au atacheza hivi, atacheza hivi. Lakini kila mechi unabadilisha wachezaji, haileti picha nzuri kwa kweli.
Lakini pia ukija ukiangalia kuna wakati bosi analalamika sana. Amewekeza bii za kutosha. Alafu kwa matokeo kama haya, sawa amechukua ubingwa, lakini kwa tia tia maji tia maji. Hili nalo wewe unalizungumziaje?
Ubingwa wetu na bosi, kiukweli tukianza na bosi, swala la bosi. Bosi kiukweli hata kama ningekuwa mimi ningelalamika, bosi anaweka hela nyingi. Na malengo ya kuweka hela ni kwamba klabu yake ifanye vizuri ili tuweze kufika mbali kimataifa, ili tuendelee kumtangaza zaidi. Lakini kwa haya anayoyaona, hata kama ningekuwa mimi ningesema, kwa sababu yeye ameweka kikosi, anasema ametoa B3 na kuna B5 za klabu bingwa zimeingia pale. Tulipaswa kama wachezaji tumewasajili, tuwaamini, tuwaanzishe.
Klamo ndani ya dakika 180 hajacheza hata dakika moja. Na tunaambiwa yule ni mchezaji kule alikotoka alikuwa anafanya balaa, kila mmoja alikuwa anajua, lakini kocha wetu hamuamini, hamwanzishi, hamchezeshi. Nani ile siku ya ufunguzi wa Simba Day kacheza kama dakika nyingi, dakika 10. Hii sio fair. Kocha anataka kutuonyesha kwamba Saido ni bora kuliko Klamo, Saido ni bora kuliko Chama, akati Saido ndo mchezaji ambaye anaongoza kupoteza mipira.
Saido anaongoza kupoteza mipira.
Anaongoza kupoteza mipira.
Labda naye ni swala la umri, naye unakuwa umeenda.
Umri umeenda, Saido ni mtu mzima, afu pia hata ile control ishaisha. Kocha ifikia hatua aamini wachezaji wengine. Simba tuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakatufikisha sehemu tunayoitaka. Kwa hiyo kocha akae chini ajitathmini, anazingua. Inga ya hisani tumecheza. Yaani timu ukiangalia mechi ya jana Simba ipiga mashuti mawili.
Mawili.
Mawili, moja on target, moja offline, tena on target anapiga Chama.
Na hilo nimelifuatilia na nikaona kweli Simba hawajafika mara nyingi sana kwenye goli la Yanga.
Ina maana safu ya ushambuliaji ni butu. Watu ambao tulikuwa tunaamini mwaka jana wanaishambulia timu pinzani, anaweka benchi hawaamini. Sasa mtu kama Moses Phiri unamwanzishaje benchi? Ni mchezaji ambaye amefanya makubwa msimu uliopita, na sio kwamba kiwango kimeisha, ila ni kocha amwamini.
Kwa tatizo katika kikosi cha Simba kocha.
Kwa sababu mimi sikuamini kwa mfano labda swala sakata la Moses Phiri kwamba sakata la viongozi. Wewe ni kocha, mchezaji wako bora ni nani? Ni huyu. Hata kama wenyewe wana migogoro yao, hiyo ni nje ya uwanja. Wewe kwenye pitch unahitaji matokeo, lazima uwatumie wachezaji. Unaweka wachezaji benchi, alafu end of the day tukija kutuambia kwamba ni uongozi. Sisi hatuwezi kuelewa. Matokeo ni dhaifu kwa kwetu tunayopata. Yaani penalty tu Simba kwa kweli ya msimu huu, sijui kwa kweli. Sijui, labda Mungu atusimamie.
Labda Mungu asimamie. Mmeshinda lakini hamna furaha.
Tumeshinda hatuna furaha kwa sababu ushindi gani? Ukiangalia zile penalty zenyewe zina makando makando. Makando ni mengi, watu wanakuambia golikipa ametokea, kabla mchezaji hajapiga. Mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli.
Au ukiona ni kweli.
Golikipa bwana, golikipa amefanya kazi yake. Kazi yake ni kudaka. Masuala ya kujua kama golikipa ametokea hajatokea ni la waamuzi. Kama waamuzi wenyewe waliona ni sawa, sasa sisi ni nani tupinge? Ni sawa, wanasema tunaona ni sawa.
Lakini kubwa zaidi mmeshinda na mmechukua ngao, lakini furaha kwa wanasimba ndio zero.
Furaha ni ndogo, labda yani ukiangalia furaha ndogo, sababu wale Yanga hatukupaswa kufika nao matuta. Yaani hata Singida hatukupaswa kufika nao penalti, kwa sababu una wachezaji kama wale, kwa nini unafika penalti? Yaani hata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo inafaa kocha unakaa unauliza wachezaji, bana, kwa nini tunafika penalti? Yaani kwa nini tunafika na timu penalti? Ina maana ni nyie viwango vimeisha au ni mimi sijui kupanga kikosi? Wachezaji wanakupa maoni. Lakini sasa wewe kocha kwenye nguo unang'ang'ania msimamo wako. Jean Baleke unaenda kumweka benchi. Tena kwenye dabi unategemea nini? Yaani hata hivyo tumshukuru Mungu kwa kweli, jana ilikuwa siku yetu. Ni Mungu tu alipanga ule ushindi tupewe. Yaani akina sikuona Simba alichokifanya jana.